Kuanga chupa jamani. Njooni chupa shinda kuanga. Nyie njooni. Kudadeki wanaanga mchana kweupe kudadeki. Chupa hii. Hii chupa hii. Tupa. Tupa hiyo chupa.
Acha ujeuri, tupa hiyo chupa wewe.
Nyie mnafanya ujinga gani hapo?
Kitakuja kulambe kaka hivyo nilamba.
Muone kama uchawi.
Ujeuri utakuponza.
Kwa uchawi lakini mwanakaga wachawi.
Huo uchawi mjakuwa majini bure.
Chupa hii jamani, nasikia kuna kaga watu mwache.
Hiyo chupa kaitupe Msimbazi, nakwambia. Chupa katupe Msimbazi hiyo.
Haya twendeni.
Ni mama kama kijinga ni. Muone kama uchawi huo. Huo uchawi huo
Tukatupe Msimbazi twende.
Mashauri zangu nisikilizeni. Yaani tukaufungulia Msimbazi.
Tukaubage Msimbazi. Twendeni.
Naombeni mtupe hiyo chupa haraka sana. Tupa hiyo chupa.
Tupa! Tupa!
Baba Chao.
Naam.
Mimi nimekuita hapa kuna kitu yani nataka tuongelee.
Kitu gani hicho?
Kuhusu nani Naila na mama wawili.
Ndio.
Maana sielewi.
Mimi sio chanzo. Ongea na mwanao. Yeye ndio mwenye mke.
Mzee, wewe ndio chanzo wa kila kitu.
Bora hata anko ilivyokukuta. Nimemkuta shangazi mdogo na mwana.
Hey! Hey! Mboko unakwenda wapi?
Twende.
Hivi mwanangu Lui, hivi wewe na yule Baruti kimetokea nini?
Mama, Baruti ile ngoja nikwambie tu ukweli, nimeshachoka. Mama, nikwambie tu ukweli wangu wa Mungu kabisa. Baruti mimi alikuwa bwana wangu, mchumba wangu.
Yaani bwana wako. Bwana wako. Kabisa unaitika
Ndio bwana wangu nitembea naye.
Wewe mtoto wewe mtoto. Wewe si mwanafunzi wewe. Na wanaume wapi na wapi? Hebu niangalie mimi huku. Sitaki dharau. Wewe na wanaume wapi na wapi? Mapenzi na shule. Eh? Mapenzi na shule wapi na wapi mwanangu? Eh? Mbona unataka kujaribia maisha wewe? Kabisa tunalopoka bwanangu. Kwa kauli kabisa kubwa, si ndio? Kwa nini unataka kuniaibisha mimi? Eh? Watu waseme kwamba like mother like daughter, si ndio? Eti sitaki uoshenzi wako. Wewe mtoto wewe. Wewe liangalia lile domo lake. Kabisa eti linasema bwana wangu.
Hodi. Karibu. Asante shoga yangu. Mambo? Mbona sikia kama kuna ugomvi kwema?
Wala shoga yangu.
Kwema?
Kwema kabisa. Naongea tu na binti yangu kuhusu masuala ya shule.
Ah. Sasa si unajua yule bwana kanivuruga eh?
Nalijua vizuri.
Unalikumbuka ile bedeshela kipindi kile alikuwa ananitongoza?
We.
Dada limenipigia simu asubuhi nataka tutoke.
Acha.
Ndio maana yake. Yes, kalianzisha mwaga mboga na mwaga ugali.
Yale mambo yangu ninavyoyapendaga mwenyewe.
Kwa hiyo dada, tutakunywa tukale.
Tukacheze mziki, yani kama kibiriti kimewaka. Dawa ya moto moto yule nitamkomesha. Ndio hivyo shoga yangu. Kwanza tuondoke.
Wewe mbwa, hebu ingia huko ndani.
Twende basi.
Anko, hapo tushafika.
Wewe.
Zingatia neno wali, yani namaanisha wakati uliopita walikuwepo pale.
Mimi sio babu yako ujue. Wako wapi sasa pale? Wako wapi?
Na Mungu tena anko.
Wako wapi mjomba? Wewe mjomba siku hizi huoni wako wapi pale?
Ile mwanangu nakuona umenyoa umependeza, bila shaka faza amekuja uongo.
Ah, uhakika mzee, si unajua baba amerudi. Kwa muda kama hivyo, inabidi ni nipunguze manywele nini yale. Unajua kwa mtaani tena wanangu.
Kama vipi tukamuone?
Hapa amechomoka. Kwa maana hata sikuwastua kwamba tuende maskani. Unajua kazi zake yule.
Wapi tena kaenda wapi tena?
Amna, ameenda ampeka lori. Alafu wazee sikizeni. Unajua unaona tunakaa sana maskani hapa, mwisho wa siku tunaonekana sisi wote yao. Mimi na michongo wanangu.
Mchongo gani tena?
Nyie si watu wa show.
Hakika.
Msukuma. Si watu wa show nyie.
Nyama mwanangu.
Sasa sikizeni sasa. Kesho na mchongo.
Ndio nakusikiliza sasa, mchongo gani?
Asubuhi nitawafuata. Alafu nitawapeleka kwenye mchongo.
Sawa, umesema mchongo. Sasa ndio ongee. Au unasemaje ndugu yangu? Bwana mchongo kitu fulani kitu fulani mtu anakuelewa. Sio umeungania hapo hapo mchongo mchongo. Wewe unaenda kufukua maiti huko. Wewe nyoka, nenda direct moja kwa moja mtu akuelewe. Mchongo mchongo gani?
Isitoshe sisi tunakujua hapa kijiweni wewe mgaigai. Mambo kibao unatujaziaga, msio unatuvusha.
Au sio? Sasa nyie na mimi hapa nani mwenye mji wake?
Kaka, hiyo ndio tatizo lako. Wewe ukiambiwa tu unajifanya wewe namna gani vipi? Wewe nyoka, nyoosha watu wakuelewe shida mchongo mchongo gani?
Oa, nyie si watu wa kazi kweli nyie, watu wa kazi kweli nyie. Eh?
Sasa masuala ya kazi na masuala ya kunyoka yameingiliana vipi? Wewe mtu wewe ongea kitu watu wakuelewe ili tujue kama wewe kama unaenda kufukua maiti huko.
Unapata hela upate hela kufukua maiti.
Ah, sawa unapata, lakini kazi nyingine ngumu. Wewe nyoka bwana, kuna jambo fulani jambo fulani tu. Unaenda kwenye point. Watu wakuelewe shida nini?
Sikizeni, anataka kazi. Kesho basi atanipigia yeye. Maana naona nangu kama vile tuna mgogoro hapa. Yeye tunataka kazi, utaki kazi msukuma. Kazi unataka utaki kazi?
Sikiliza mwanangu. Kazi nataka.
Bauri kazi unataka utaki kazi?
Kazi nataka.
Basi kesho nitawapigia simu. Oa, no discussion no kitu chochote pale. Kesho nitawapigia simu wanangu. Amtaki mtajua mwenyewe nadili nao vipi. Nitaenda kufuata taka na wakina BOB Chuga nitamwambia tutaenda. Nyinyi mimi ndo wanangu sana. Naambia habari za kazi, nyinyi mnaita umama mnaanza kazi gani sisi na hivyo. Hizo kazi za kina dada za kuulizana. Nyinyi ndo wanangu. Kama mtaki nitafuta BOB, nitafuta na Chuga tutaenda kubamiza hiyo kazi.
Sasa ndugu yangu, sababu ndo nimekuelewa. Kumbe masuala ya kazi. Sasa jambo la kazi si jambo la heri hilo msukuma. Yaani katika siku zote ndugu zangu, katika siku zote ndugu zetu tulivyokaa hapa, huyo ndo kaongea point leo. Yaani namuonaga mpuzi mpuzi, ila leo kaongea kitu chenye maana. Sasa nyoka bwana, kesho tunaenda tukafanye kazi. Sasa wewe kuna mchongo, kuna mchongo. Acha mambo yako bwana. Kumbe muda mwingine una akili sema unafanyaga chizi. Acha mambo yako.
Wewe umeongea kitu cha maana.
Sisi ndio vitu vya maana hivyo.
Sorry brother. Nadhani utakuwa ni mwenyeji wa mtaa huu. Kuna binti nilikuwa namuulizia anaitwa Naila. Maana muda mfupi uliopita nilikuwa nawasiliana naye, ghafla naona simu yake haipatikani. So sijui unaweza ukawa unamfahamu.
Ah, unaelewa nani yako?
Mbona unauliza hivyo brother? Ni mchumba wangu.
Chumba. Chumba.
Ni mweupe mweupe hivi, mfupi kidogo.
Ah, sio kesi mwanangu, mimi nishampata kwenye hapo.
Ah, unamfahamu?
Ila ipo hivi. Unasema
Simu. Kivipi?
kuhusu mashida na Naila.
Na shida ndio na Naila.
Nigie simu yako mara
Sasa brother, Naila na simu inahusiana nini?
wewe nigie simu yako mara moja na kanipigie simu yeye sasa. Sababu nikimpigia mimi simu, wewe umepiga haipatikani. Ila mimi nikipiga mimi sasa inapatikana kwa sababu mimi si ndo familia.
Haipatikani.
Au si umenikuta mimi ndio maana umeniuliza. Wewe leta, usiogope wala nini.
Ah, kwa hiyo unamfahamu
Namfahamu vizuri tu huyo hapa.
eh?
Wewe leta. Acha uoga bana. Nini sasa mbona muoga muoga?
Ah, hamna. Ah, mpigie. Ah, maana kanisumbua kweli, mtoka huko sijui wapi huko, napita huko kuna maji yamejaa. Vipi tena?
Una chochote mfukoni?
Kwanza simu unaweka mfukoni alafu unaniuliza chochote mfukoni.
Sina mpiga.
Hapo unampigia au umeweka mfukoni?
Wewe. Acha kunichanganya bwana.
Ah, brother, tuheshimiane. Simu umeweka mfukoni, alafu unasema tena una kitu.
Nataka tupasuane kitaa, tulia. Yaani kistaarabu.
Naila nacho.
Kaa chini.
Basi bro.
Tulia mshamba wewe. Unataka kujisababisha
Brother, Naila nauli tu. Basi.
kihili sasa una wewe.
Haina shida. Chukua. Usinizuru brother. Sorry.
Wewe nitakutoa utumbo mdogo wangu wewe.
Haina shida, tusifikie huko. Chukua unachotaka nenda zako.
Kwa ile yenyewe mwanangu una mshamba hapo ndo shemeji. Mpozi ni mkanda yenyewe mzuri yule.
Nakupa.
Toa sasa.
Ngoja basi usipate shida.
Changamka basi mdogo wangu. Chukua pesa. Hapo kwenye kiamani sio?
Sawa.
Oa, taratibu. Hapo hapo ulipo ni unainuka taratibu ni kama kijatokea kitu. Unaona? Unaona nilivyo mwema eh?
Wewe mwema.
Unainuka unavaa viatu vyako unafanyaje?
Naondoka zangu.
Kimya kimya, au sio?
Sawa, haina shida.
Ndio hapo kwenye hizi hapa. Au sio?
Sawa.
Nuna sasa sio kelele. Nitakunyosha. Ndio hapo.
Mboko. Wewe Mboko vipi ndugu yangu?
Freshi.
Za muda ndugu yangu.
Kama kawa.
Mboko sikuna muda mrefu kaka.
Oya kweli kitambo mzee.
Kitambo. Yaani nikisema kitambo ni kitambo kweli unajua. Yaani nakumbuka Mboko.
Eh.
Ila Mboko.
Eh.
Mbona uko hivyo Mboko? Samahani sina maana mbaya. Ila mimi Mboko siwewe kuona mazingira kama haya Mboko uliokuwa nayo.
Kawaida kani, kawaida usijali. Kawaida.
Sawa, kumbuka Mboko wewe ulikuwa sehemu ya kunifanya mimi sijisikii vizuri kuona hivi Mboko kiukweli. Kwa sababu umenifanyia vingi sana katika maisha yangu Mboko. Mbona hivi sio kawaida?
Maisha tu kani, usijali. Maisha. Maisha tu ndugu yangu, usijali.
Ndio maana ndugu yangu mimi ni mgeni. Nashangaa nimekutana naye maeneo kama haya. Ukoaje ndugu yangu?
Unajua sehemu gani? Sehemu mwenyewe naishi hapo bondeni hapo mtaa wakati hapo chini.
Kati.
Kwa mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Nundu.
Kwa Mzee Nundu. Kwa Mzee Nundu? Mimi Mzee Nundu namfahamu. Sio yule mzee mmoja hivi, yule mzee mmoja mwembamba hivi mweusi hivi, sio yule? Acha bwana.
Mimi ni babangu mzazi.
Babako? Mzee Nundu yule namfahamu mimi? Sio mzee mmoja mwembamba hivi, mzee mweusi mweusi hivi.
Huyo huyo.
Acha bwana Mboko. Mimi Mzee Nundu namfahamu vizuri. Mboko. Unajua nakuwa na furaha kwa sababu na shauku mimi kukuona, lakini kuna kitu bado mimi nakiona sawa. Kwa sababu wewe mimi ni ndugu yangu.
Wewe ndio sehemu ya kunifanya mimi sasa hivi niko hapa. Hivi nilivyofikia hivi unavyoniona hivi, chanzo ni wewe. Wewe ndio umenifanya mimi sasa hivi nimekuwa mwalimu wa Mtambani sasa hivi. Nafundisha shule ya Mtambani. Hii chanzo ni wewe Mboko.
Subiri kwanza. Kani. Unafundisha shule ya
Mtambani? Mimi ndio mwalimu wa shule ya Mtambani. Na wewe ndio umekuwa chanzo kunitia ndugu yangu anisupport masuala ya elimu unanifundisha. Mimi nashangaa mbona bora hivi sisi hivi nimekuwa rafiki yako.
Hayo, ngoja kwanza basi, ngoja kwanza kani. Mimi mwenyewe mbona familia yangu inasoma hapo?
Familia yako?
Mimi na wanangu mapacha Vivian na Victor wanasoma darasa la 5 hapo juu.
Vivian tole familia yako?
Ni wanangu mimi wale.
Acha bwana Mboko.
Wale wanangu.
Vivian na Victor mimi hao ni wanafunzi wangu. Na wajua vizuri mno yani. Gogo. Ndugu yangu.
Na kweli mwanangu ni kitambo sana.
Lakini mimi nasema kitu kimoja, yaani dunia hii kweli, dunia hii. Dunia kweli ndogo.
Ni duara.
Ni ndogo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo Mboko? Muda mwingi nimekutafuta katika maisha yangu, lakini shangaa leo nakutana naye huku.
Mtu achane nayo kani.
Ndio.
Vipi kwanza umeoa?
Yangu naishi na mwanamke. Naishi na mwanamke lakini hilo ni story ndefu. Tutakaa chini tutaongea. Ni kitu cha kuzungumza ndugu yangu, maana nilikuwa naishi na mke kwanza nimekaa naye tumechana, lakini sasa hivi na mke mwingine. Mimi huku nipo huku kwa ajili ya yeye, yeye ndo analeta huku, unajua mimi mgeni haya maeneo. Sawa? Lakini mimi naona tutapata muda tutaongea ndugu yangu. Na mengi ya kuzungumza na wewe Mboko.
Sasa haina shida.
Ila mimi naona kwanza kuchukua namba yako ya simu kwa sababu mazingira haya ni mgeni kidogo.
Okay.
Unajua unakosea kidogo.
Karisto.
Mboko Mboko.
Wewe kipindi kile mwanangu ulikuwa unanipigia boli.
Sio boli tu. Ndio mimi sio kutongozea au sawa?
Ah.
Acha bwana.
Tuache aibu mzee.
Sasa hivi nini tunaongea ukweli, tunaongea mimi na wewe.
Ah, tulia hapo.
Kwenye kile ni ball position.
Ah.
So boli katika mambo hayo ya mpira, mambo yale ya mipasi, mimi sio mipasi.
Ah. Ah, ushaanza kani. Wewe utanicheki mwanangu, mimi ngoja nishuke bondeni, au sio?
Poa Mboko. Poa nitakucheki mwanangu. Poa Mboko.
Poa poa mzee.
Poa Mboko.
Poa poa.
Nuriati, Nuri. Vipi? Hebu njoo kwanza. Bado tatizo nakusumbua.
Ndiyo, maana mimi sijawahi kuliona tangia nizaliwe katika maisha yangu, sijawahi kuliona.
Basi twende ndani.